Matapeli wa mashamba huko Mombasa wameonywa na serikali dhidi ya kutumia njia za udanganyifu kunyakua ardhi za watu. Kamishna wa kaunti hiyo Gilbert Kitiyo alipokuwa akihutubia wakazi wakati wa sherehe za Jamhuri, ameitaka idara ya mahakama kushirikiana na vyombo vya usalama ili kuangazia suala hilo. Kevin Mutai ana taarifa hiyo na nyingine kutoka Pwani.
Sherehe ya Jamhuri katika uwanja wa Tononoka hapa Mombasa iliwaleta pamoja baadhi ya viongozi, maafisa wakuu wa serikali ya kaunti na wenyeji. Hapa suala la usalama lilichipuka huku serikali ikisema imeimarisha doria kila sehemu. Kamishna wa kaunti Gilbert Kitiyo pia alielezea kutamaushwa kwake na unyakuzi wa mashamba, akidai kuna kundi la mabwenyenye wanaoshirikiana na baadhi ya maafisa katika idara ya mahakama kutekeleza uhalifu huo.
Kuna cartels ya mashamba, wanavamia shamba ya mtu, wanajipanga, wanaenda kotini, wanapata order ya kuzuia mwenyewe asikanyage kwa shamba. Hiyo tumegundua na tutaivunja hiyo. Judiciary ni serikali, si ni kweli? Tutaongea na hawa.
Katika kaunti ya Taita Taveta, baadhi ya viongozi walitumia maadhimisho haya kuwahimiza wenyeji kuisoma na kuichanganua ripoti ya BBI kabla ya kufanya uamuzi. Katika sherehe zilizoandaliwa katika uwanja wa Mwambiti huko Voi, viongozi hao pia walipendekeza ripoti irekebishwe.
Twawaomba, kabla hujachukua maoni ya mwingine, tafadhali soma ripoti, zungumza na wenzako, ona what is your interest.
Na huko Lamu, suala la usalama lilizungumziwa kwa kina. Hii ni kufuatia mauaji ya chifu na naibu wake katika eneo la Lamu Mashariki na shambulizi lingine kutekelezwa kijijini Chundwa. Maafisa wa usalama waliwarai wenyeji kutoa habari zitakazosaidia kutiwa mbaroni kwa wahusika wa mauaji.
So kila mmoja wetu, wewe ni shirika la kijamii, wewe ni kiongozi wa kidini, wewe ni kiongozi wa siasa, wewe ni kiongozi katika, kila mmoja ni kiongozi, tafadhali give us that information.
Kevin Mutai, NTV, Mombasa.
Mtu mwingine tafadhali.